Bwana Yesu asifiwe. Karibu kuendelea na somo letu la Biblia. Naitwa Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Tunakukaribisha utumie video hii kukusaidia tu kuzoesha ufahamu wako na roho yako kutafakari neno la Mungu. Tungekushauri baada ya kusoma, fuata ratiba inayokufaa ili uwe na tabia ya kujenga tabia kila siku, soma neno. Na kama huna ratiba unayofuata, karibu kundi letu la kujisomea Biblia na kudiscuss Biblia. Tutakupatia ratiba uifuate kila wiki kwa nafasi yako. Kundi letu liko kimya, sio la porojo nyingi, ila tunaulizana maswali ya Biblia, tunashare mambo ya Mungu na tunapeana moyo katika kutunza utakatifu. Hivyo karibu tuombe kwa ajili ya neno. Mtakatifu, tunasema asante. Asante sana kwa jina la Yesu kwa nafasi umetupatia kusoma neno lako tena. Hali ya neno lako, hali ya ndiyo taa ya maisha yetu, ndiyo ngao ya uzima wetu. Bila wewe na neno lako hatuwezi kufika popote. Umetuambia hali ya imesonga ile njia ya kuingia mbinguni. Tusaidie, tusome neno, tulielewe neno, tulitii. Tunafunika fahamu zetu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunafunika roho zetu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tukaliwe neno lako, tukalitii na kuwafundisha watu wengine na kuwashuhudia wengine, na maisha yetu yakabadilike, yakaweze kuwavutia wengi kuja kwa Yesu Kristo. Tusaidie kuishi sawa sana neno, ili Mungu siku ya mwisho tukiwa mbele ya kiti cha hukumu tukaweze kustahili kuingia mbinguni. Tunaomba yote hayo tukimsihi Roho Mtakatifu awe nasi, atufundishe. Hata mimi nayefundisha anifundishe yanayopaswa kufahamu, kwa maana bado kuna mengi natakiwa kujifunza. Tunakushukuru Mfalme, tunakubariki, tunakutakasa katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina. Haleluya. Tutaendelea kusoma Mathayo sura ya 4. Nitasoma katika jina la Bwana. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mpaka hapa tumeona Roho Mtakatifu alivyomuongoza Bwana Yesu akaenda nyikani. Wengi wetu ambao tumejazwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu anaweza kukuongoza ufanye kitu fulani. Hasa sisi kwa wanadamu, afadhali huyu ni Yesu, anaelewa kabisa kwa nini anaelekezwa kufanya kitu fulani. Sasa sisi tunaojifunza kusikia sauti ya Roho Mtakatifu wa Mungu, unaweza ukaambiwa kama mimi nilivyoambiwa, nilivyosikia kusukumwa moyoni. Manake mara nyingine tusimsingizie sana Roho Mtakatifu, kaniambia, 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 hapana. Nimesukumwa rohoni kuanza kutoa haya masomo. Na ninaona mbona ataenda polepole, kitabu kimoja kimoja. Lakini ndio nilivyosukumwa. Haikukose, ni Roho Mtakatifu ndio ameniongoza. Unaweza ukaongozwa, mtu wa Mungu, muombee mtu fulani, ombea kitu fulani, amka usiku omba. Unaweza ukaongozwa au watumishi wa Mungu watumie sadaka kiasi fulani. Sio kwamba unayo nyingi, bali unasukumwa na unaamini kabisa neno la Mungu linasema tunavyotoa ndio Mungu anavyotuongezea baraka, ndio Mungu anavyohesabu. Kwa sababu hapa duniani maendeleo ni mazuri sana. Kufanya mambo ya kujenga na magari mazuri, watoto wetu wasome vizuri, ni vitu vizuri na ni wajibu wetu kama watu wa Mungu. Lakini hakuna kitu cha thamani kama ukijitoa kwa ajili ya kuchangia kwenye kazi ya Mungu, kwa watumishi ambao unajua hawa ni watumishi wa kweli. Kwa hiyo ninazungumzia kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hapa Bwana Yesu aliongozwa nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Majaribu tunayopita tujue Bwana Yesu anayajua, alijua tutayapitia. Bwana Yesu, Mungu anaona miaka 100 zaidi mbele yetu, 20, 5, Miezi 5 ijayo, miezi 2 ijayo, wiki 2 zijazo, siku 2 zijazo. Mungu anajua tulikotoka na Mungu anajua tulipo. Kwa chochote unachopitia, jua Mungu anafahamu. Alivyofunga hizi siku, unajua ukishafunga, na funga hii ninaamini ni ile funga ya kutokula kitu wala kutokunywa kitu. Kwa kuelewa kwangu mimi, sitaki niongezee sana kwenye neno la Mungu, lakini ni kufunga ya muda wote huu usiku na mchana. Ina maana mwili ulifikia wakati mwili sasa ulikuwa unasikia ile fungo. Ulikuwa ni wakati mgumu sana katika mwili wake. Na tunaambiwa watu wa Mungu tufunge, tuwe tuna mazoea ya kufunga ili kutiisha mwili, ili uweze kusikia Roho Mtakatifu hata akikusemesha. Uweze kuamka usiku kuomba ukiwa mwepesi. Unaona hata kwa sababu za kiafya wanashauri usile chakula cha usiku usiku sana. Kiukweli wanasema saa 1 yani iwe mwisho, kama unaweza kufanya hivyo. Ili usiku unalala na njaa kidogo. Yaani nilimsikia hata mtu mwingine akifundisha, na huyo mtu unajua nilikuwa nachunguza mambo mengi mbalimbali kujua saa nyingine imani zingine zinasema nini. Huyo mtu alikuwa Mbuda, anasema wao walikuwa wanatrainiwa kulala na njaa kidogo kwa ajili wawe na nguvu ya kiroho. Kwa hiyo wanalala usiku hawajashiba sana. Kwa hiyo tuzoe kufunga. Unaona mjaribu alivyomjia? Alimjia kwa kuweka doubt, kuweka kutokuamini, kuweka shuku, kuweka swali katika neno la Mungu. Akapindisha maneno kidogo. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Yaani alikuwa kama anamjaribu, anamdea, Anampima. Watu wa Mungu tunatakiwa tulisome hili neno tulielewe. Yaani utulie na neno ulielewe. Watafundisha watumishi wa Mungu na sisi wenyewe tutasoma, tutaenda pamoja. Nataka wewe pia ninakushauri na ninakuomba usikilize linasema nini kwenye maisha yako. Kama wewe ni mama, una watoto, una mume. Mama, una watoto. Kama wewe ni kijana, uko shule, kijana uko chuoni, kijana unaenda maisha, inasema nini kwako? Kumbuka shetani anakuja kwa kuleta swali kwa neno la Mungu, alafu analeta kufanya nini? Kuleta atumie ajaribu akutege. Siku hizi watu wengi kwa vile wanawekwa busy sana sana, hawana muda wa kufungua neno la Mungu. Na mbaya zaidi, wanasikia shuhuda ziko nyingi sana. Shuhuda unayosikia ipime na neno la Mungu. Zipo za uongo, zipo za kweli. Wewe pima inayoendaje na neno la Mungu. Na ukisikia leo shuhuda, kumbuka kama ni ukweli umetoka kwa mtumishi wa Mungu, hiyo ni sehemu mojawapo ya wewe kusikia neno la Mungu. Utasimama mbele ya hukumu, ulifanya nini na hiyo shuhuda? Jicho maana hata unachokiona ukielewi, kuwa mwangalifu unachosema juu yake. Usije ukawa umesema mtumishi wa Mungu vibaya ukahukumiwa. Tuendelee. Hapa tunaambiwa Yesu alisema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mkate tu, ina maana tutakula mkate kwa wakati wa kula kama hatufungi, na pia tutaishi kwa kila neno, kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hii ni neno la Mungu hili lote. Tuweze kuliishi lote kutokana na mazingira yetu, kutokana na neno linataka tufanye nini. Tulijaribu kulitii asilimia kubwa, karibu na 100%. Sisemi yani 100% haiwezekani, inawezekana, lakini inataka umakini wa hali ya juu. Ndicho maana tunasoma mstari wa 5. Kisha Ibilisi akachukua mpaka mji Ibilisi, samahani nitarudia. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Tujue shetani analijua neno la Mungu kuliko Wakristo wengi. Yaani ninakusihi ujichallenge. Tukikutumia wiki ya kwanza ratiba ile, jichallenge.
Hebu jinyime kitu. Unajua una malaika wako anayeandika mambo mema na mabaya. Wacha yule malaika anaye rekodi mambo yako aseme huyu amekata TV kabisa, anasikiliza tu taarifa ya habari basi. Tena anasikiliza asubuhi na jioni, nusu saa nusu saa, muda mwingine wote anasoma neno la Mungu, au anasikiliza mahubiri, au anasikiliza nyimbo za kuabudu, nyimbo za kusifu, au anaomba. Tena huyu amesitisha nyumbani kwake haiwashwi TV zaidi ya kusikiliza taarifa habari asubuhi na jioni. Unaweza ukasema hiyo ni extreme, hasa wanaokaa nchi za nje. Kuishi bila TV wanaona ni kama muujiza. Utaishije bila TV? Lakini tunasahau tulivyoambiwa kwamba njia hii ya kwenda mbinguni ni nyembamba. Kwenye TV kuna contamination nyingi sana za fahamu, za roho, za macho. Kuna mambo ya giza mengi yana project kwenye screen, yanaingia kwenye nyumba zetu. Hiyo lazima tujue wazi. Kwa mfano, unakuta mtu tuna interest zetu, wengine tunapenda kuangalia mapishi, tunapenda kuangalia bustani, tunapenda kuangalia kilimo, watu wanafuga nini, tunapenda kuangalia vitu mbalimbali, jinsi ya kupanga nyumba sio mbaya, lakini balance muda wako mwingi uegemee katika kushiba neno la Mungu. Kwa hiyo shetani anajua neno la Mungu. Hapa alijaribu kumtega Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 7 tuone Yesu alimwambia nini. Yesu akamwambia tena imeandikwa. Hiyo mara ya pili tena. Yaani amepambana na shetani neno kwa neno. Tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha hajakata tamaa shetani, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka unisujudia. Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea na mstari wa 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Nitarudia, samahani. Nitarudia. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Unajua shetani anapenda sana kuabudiwa. Mstari wa 10, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Tunaona jinsi ambavyo Bwana Yesu alipambana naye kwa neno. Kila wakati alipambana naye kwa neno. Ndio maana tunawasihi watu wa Mungu tusome na kujaa neno la Mungu. Ni silaha dhidi ya hila za shetani, ni alama ya kwamba tuna uhusiano na Mungu, ni njia ya kusikia kutoka kwa Mungu. Kusoma neno sio kwa hiari. Kusoma neno ni lazima kwa muumini wote wa Kristo. Unaweza ukajikuta siku ya mwisho ukaambiwa wewe ulikuwa unajiita umeokoka, ulikuwa hujaokoka kwa sababu vigezo hujatimiza vigezo. Na mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha vigezo 12, maswali samahani 12 ambayo mtu ataulizwa akifika katika malango ya hukumu. Atakayehitaji hiyo video anaweza akatuona kwenye linki yetu hapo, tutampatia. Kwa hiyo Bwana Yesu hapa alipambana naye Ibilisi kwa neno. Mstari wa 11, kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Tunaweza tukajiuliza kwa nini malaika hakuja mwanzoni? Unajua Mungu, kuna mtu alisema kitu kizito kidogo. Mungu haulizwi kwa nini. Mungu anatujua. Mungu alituumba kwa mfano wake, kwa mpango wake. Kuna mambo fulani tulikuwa tunayaona au tunapitia, hatuna majibu, lakini anajua kwa nini. Lakini katika yote Mungu ni mwema, ni mwenye uwezo na mamlaka, na anatupenda na anatujali na anatuthamini. Ndicho maana alitupa njia ya wokovu. Mstari wa 12 tuendelee. Basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya, akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaum, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Haleluya. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Mwanga huo ni nani? Ni Yesu. Na stori ya Yohana Mbatizaji naye ni stori yake pekee. Kwa nini Mungu aliruhusu akakatwa kichwa wakati alikuwa amemtumikia? Kwa nini alikuja akawa ni mtu wa kuishi nyikani kwa jinsi alivyokuwa anaishi? Majibu yote, siri zote anazo Mungu. Sisi tunachojua ametuumba tukamkosea kwa kupitia baba yetu wa uumbaji Adamu, mama yetu Hawa, na ametengeneza njia kutupatanisha naye. Na kama yeye Bwana Yesu ametengeneza njia, lazima na sisi tuwajibike kwa upande wetu. Usidanganyike kwamba kuingia mbinguni ni tambarare, ni automatic. Hapana. Kuna mateso aliyopitia Bwana Yesu, hakuna mwanadamu angeweza kustahimili hata dakika 2 za yale mateso, hata 5. Lakini alipitia yale mateso katika masaa mengi na hatimaye akafa msalabani. Sasa kwa sisi hivi tunavyoambiwa tutii neno, tunalalamika, tunanung'unika, tunaona ni kazi kubwa, ni kazi ngumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakubwa, naongea na wamama, naongea na watoto. Wamama tunapitia mambo magumu, lakini jitahidi, jitahidi usikose mbingu. Yaani wanawake tuteseke hapa duniani, afu tuishie kwenye moto tena wa jehanamu wa milele. Nyenyekea, mtumikie Bwana, tumikia nyumba yako, mume wako, kama vile ni kazi ya Mungu. Tunza watoto wako, fundisha neno, waonye, wakanye, wafundishe, ni kazi ya Mungu. Watoto wengine ni wabishi, watoto wengine wameshakuwa watu wazima. Watoto wengine wameshakamatwa na shetani kwa njia moja na nyingine. Usikate tamaa, omba, mlilie Bwana Yesu ili uwe mwaminifu, ukakutwe ulikuwa mwaminifu katika kuwaombea na kutumikia nyumba yako. Watoto hivyo hivyo. Usidharau wazazi. Usilaumu wazazi. Mzazi ambaye hakukutunza, alipitia mateso, anawapiga na nini, usimwakie hasira. Usimwakie hasira. Maana kama yeye hata tubu, tunajua bahati mbaya anaweza kaishia tu jehanamu. Sasa usije ukaishia jehanamu naye kwa sababu ya kubeba uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kusoma mstari wa 17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Unaona, Yesu alijua ile kusikia tu kwamba amefungwa Yohana Mbatizaji, Yesu akaanza kuhubiri kwamba tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Alijuaje Yesu ni Mungu? Yaani alijuaje kwamba mimi nianze ile uhubiri wa Yohana Mbatizaji umepita? Yesu akajua sasa inabidi yeye aanze kazi yake rasmi. Mstari wa 18, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo na Zebedayo, na Yohana nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita, mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Tunaona hapa Bwana Yesu anakusanya wanafunzi wake, anaanza kukusanya wanafunzi wake, maana anaanza huduma yake rasmi. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo Na wenye kifafa na wenye kupooza akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Tunaona Bwana Yesu hapa alianza huduma yake rasmi baada ya kufunga zile siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, tumeona Bwana Yesu kwanza alifunga. Sio kila mtu afunge siku 40 kwa kuamua tu nataka nione kama naweza, au kwa sababu fulani nimesikia aliweza. Funga kwa maono, funga unavyoelekezwa na Roho Mtakatifu, funga unavyosukumwa. Kiguswa kufunga, funga kavu. Kiona ufunge masaa 12 12, funga. Lakini isipite wiki mtu wa Mungu hujafunga, kwa sababu hizi ni siku za mwisho. Ukiangalia tuna vitu vingi sana vya kuombea, nchi zetu, kuna mabadiliko yanatokea, mitaa yetu, familia zetu. Kwa hiyo funga, omba kwa mzigo, soma neno kwa bidii, tunza utakatifu, shuhudia watu wa Mungu, tenda mambo mema, jitoe katika kazi ya Mungu kwa muda wako, kwa pesa zako, kwa mali zako, hutajuta. Kumbuka, tutaingia mbinguni kwa vigezo vya kutoka kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu akubariki. Tafadhali unakaribishwa katika kundi la Jesus Reigns Restoration Ministry la kusoma Biblia. Tutakupatia ratiba. Huko ni kuulizana maswali ya neno la Mungu, kushare maombi. Huko sio kwa porojo, huko sio kwa kushare video mbalimbali na vitu vingine visivyoeleweka. Kwa hiyo ni kundi tu limetulia, halina mambo mengi, lakini karibu. Kuna wengi sana sasa hivi wako wiki ya 7, 11. Kuna mchungaji mmoja na watu wake wako wiki ya 11. Kuna mama mwingine ana kundi lake la watoto anafundisha, wako wiki nadhani ya 7. Kwa hiyo karibu. Karibu tukue katika neno. Bwana Yesu akubariki sana. Asante.